Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Kama kawaida yetu Sports Leo tunapopata habari basi tunakusogezea mubashara kabisa kupitia chaneli yetu pendwa kabisa, na hapa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unahabarika na zote kali kutokea katika viwanja tofauti tofauti. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Unaambiwa kwamba Yanga yamkazia zaidi Dante, yampa masharti ili waweze kumlipa fedha zake. Imekaa vipi? Twenzetu. Imeelezwa kuwa Makamu Mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amempa masharti beki wa klabu hiyo Andrew Vincent almaarufu kama Dante ili aweze kurejea ndani ya kikosi. Mwakalebela ametoa masharti ya kurejea kwa beki huyo ni kuwa atakuwa analipwa fedha kidogo kidogo za mshahara wake ambao anadai, na inasemekana kwamba ni takribani milioni 40 za Kitanzania. Ikumbukwe Dante aliondoka Yanga kwa madai ya fedha zake za mshahara kutokulipwa na hajawa na kikosi hicho kwa muda mrefu sasa. Kufuatia kutokulipwa fedha hizo, mchezaji huyo aliyesajiliwa kutoka Mtibwa alifikia maamuzi ya kujiweka pembeni ili kusubiri mpaka atakapolipwa. Ni muda mrefu sasa Dante hajacheza mechi yoyote ndani ya kikosi cha Yanga, akidai anahitaji kwanza fedha zake ndipo arejee kutoa huduma ndani ya kikosi hicho. Kitu kama hicho kimeshatokea kwa aliyekuwa kipa namba 1 wa timu ya Yanga Beno Kakolanya. Aliweza kukaa nje kesi za hapa na pale, hatimaye akaweza kulishinda hilo, na mpaka sasa tunamuona ndani ya klabu ya Yanga akiwa amesajiliwa ama amesainiwa kwa mkataba wa miaka 2. Kwa hivyo kwa Dante nini kita happen? Inawezekana akatua ndani ya Msimbazi kama alivyotua Beno Kakolanya kwa kuwa mchezaji huru ama vipi? Mtusubiri, tutakusogeza kupitia hapa hapa. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe.